Wamenaswa, mpaka Waislamu wamenaswa hapo na hawana habari. Nitakuonyesha sasa hivi, alafu mpeleke Qur'ani hapo pia nikuonyeshe. Fundisho la utatu, usifikirie ya kwamba liko tu kanisani, liko mpaka huko msikitini. Soma hiyo kwanza, sikiliza.
Isaya 14:12 Inasema hivi: jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Soma. Jinsi wewe shetani ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa,
ewe nyota ya alfajiri, mwana asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa,
ewe uliyeangusha mataifa.
Nawe ulisema moyoni mwako.
Haya, sikiliza vile shetani alisema moyoni. Alikuwa anatangaza?
Hapana,
Alikuwa anaenda akihubiria watu?
alikuwa anasema moyoni, moyoni mwake
Alisema wapi? Kwa hivyo Mungu ndiye alijua kenye kiko moyoni mwake.
kabisa.
Mwanadamu hakujua, lakini Mungu aonaye asiri ndiye aliyejua mawazo ya shetani. Sasa Mungu akafunua kupitia kwa nabii Isaya. Sasa nabii Isaya tufunulie, huyo jamaa ambaye alianguka kutoka mbinguni alikuwa anawaza nini moyoni? Soma.
Nitapanda mpaka mbinguni,
Hiyo ni namba moja. Alisema nitapanda mpaka mbinguni,
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
nami nitaketi juu ya mlima mkutano,
nami nitaketi juu ya mlima mkutano. Mlima wanasimamia watu wa Mungu ama kanisa la Mungu. Kwa hivyo yeye alitaka aabudiwe kama vile Mungu anavyoabudiwa. Alitaka keti katika hekalu la Mungu. Sasa andiko hilo, Wakristo wamelala, hawana habari nini kinaendelea sasa hivi. Na shetani amekuwa na mbinu na amekuwa na njama kwa kila kizazi kuleta kuwafanya watu wamwabudu bila kujua. Sasa tunapoingia kwenye huu utawala, yule ambaye alimpatia kiti huyu sio mwanadamu wa kawaida. Ni nani alimpatia? Sikiliza, mnaosisahau, shetani anataka kuabudiwa. Amesema ataketi katika hekalu la Mungu. Sasa leo watu wanamwabudu na hawajui wanamwabudu vipi. Katika kitabu cha Ufunuo 13 mstari wake ni wa kwanza. Sikiliza sasa, shetani ako na mtu wake duniani, na huyo mtu wake duniani ndiye
Ama tuweke rekodi alafu utaiweka. Ama tuiweke isave hiyo video alafu baadaye utaiweka.
anayekusanya watu, anawapeleka kwa shetani, anawakusanya kupitia mafundisho ya uongo, anampelekea shetani. Soma hiyo.
Inasema inasema na yule mnyama uliyemwona
Hey. Na yule mnyama uliyemwona
Eka sasa uweke.
alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
alikuwa mfano wa chui, na miguu yake kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha
na kinywa chake kama kinywa cha simba.